Lakini nimekuja asubuhi saa 1 kafanya shughuli zangu hapa mpaka saa 1 dakika 20 kulikuwa hamna moto. Nikaondoka zangu hapa kwenda kunywa kahawa kijiweni, napigiwa simu saa 2 moto unawaka, na bado mpaka sasa hatujajua chanzo ni nini. Mara kwanza tumewapigia fire wamechelewa, wamekuja moto tumesha uzima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuwezi kutoa majibu rasmi kwamba ni sigara, ni gundi. Kwa hiyo hatuna uhakika ni kitu gani kimechangia moto kuwaka.
Moto huu ulianzia kwenye kibanda kipi kama umepata taarifa?
Wanavyodai ni mtaa wa sofa, wanaotengeneza vitanda, magodoro, ndio wanavyodai wananchi wa eneo husika.
Na pengine wewe hapa kibanda chako kimenusurika, na tukiangalia kibanda cha mwisho kabisa kimeungua hapa karibu na kwako. Nini ambacho kimesababisha pengine wewe kibanda chako kikawa kiko salama?
Tulikuwa na watu ambao wana elimu ya kuzima moto, kwa hiyo wametusaidia kutenganisha kibanda. Kwa hiyo tumetenganisha kibanda cha jirani hapa, moto usije huku usivuke, na tukatenganisha upande wa pili moto usivuke.
Mimi hiyo taarifa nimesikia kwenye redio asubuhi hiyo saa ngapi, saa 2 na nili moto umewaka huku Kabwe. Nafika huku gari la zimamoto halijafika. Kwa taarifa ishafika tayari kwenye maredio kila kitu, taarifa ishafika. Nafika huku taarifa na nili zimamoto bado hajafika. Nimefika hapa tumekaa kaa watu wazima moto wanatoa mananili mabati mabati haya. Ndio zimamoto tunaliona limefika bado kutoa mipaipu haijatoa, imekuja imeganda huko. Ndio wajomba wakaanza kusema mapoti wale wakaanza kutuambia sijui oh tutulie sijui na nini. Mimi nakaa sielewi yani. Simu zikiita ni pale pale itakuwa amke. Make ndo kuna ile kubadilishana, mmoja yuko nyumbani mwingine yupo kwa ofisi kazini. Sasa yule aliyoko kazini itakuwa muda wote simu ikiita itakuwa apokee chapu aje. Muda wote. Sasa kama tukio kama hili hapa itakuwa ni kuwahi sana, vyumba kadhaa vingeungua, vingine vingepona. Ona vyumba 30 na vimeungua.
Okay, shukrani.
Unaona? Kwa yani shida imekuja nyingine kwenye zimamoto. Vitu vingeokolewa vingi tu.
Sawa sawa.
Shida imekuja kwenye zimamoto tena, serikali waangalie zimamoto waliokaa kule mimi hata. Hivyo mjomba.
Kwa majina naitwa Gregory Wilson Sigala, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa Block T katika eneo hili ambako moto umetokea. Muda kama saa 1:30 hivi kuelekea saa 2 nimepigiwa simu kwamba kuna moto eneo la watoto watukutu. Kwa hiyo nimechukua jukumu la kuondoka na kuja kuangalia kinachoendelea. Bahati nzuri mkuta vijana wafanya biashara wenye vibanda wanashughulika namna ya kudhibiti moto. Lakini hata hapo nimechukua hatua ya kuwapigia simu wa fire kwa kupitia wa polisi kata wa kata ya Iyela, na nipata majibu kwamba wana taarifa na habari hii. Lakini mpaka sasa hivi sijaona, lakini nashukuru kwamba moto umedhibitiwa, vijana wamefanya vizuri. Na bado hatujapata taarifa zaidi ni hasara zilizowapata ni kiasi gani, lakini hakuna majeruhi na moto umeshadhibitiwa. Kwa hiyo sasa hivi tuna
Anaitwa Musa Abdalla Ismaili, diwani wa kata ya Iyela. Kama ambavyo unavyoona mwenyewe hali ilivyo hapa, kuna tukio la janga la moto limetokea ndani ya kata yetu ya Iyela kwenye eneo la mtaa wa Block T, ambapo wenzetu wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara katika eneo hili la upenuni mwa eneo letu la watoto watukutu. Sasa kwanza niwashukuru sana wananchi, wafanyabiashara wenyewe na wadau wengine mbalimbali kwa kufanya jitihada za dhati katika kuuzimisha moto huu. Tunaweza tukaona hali imefikia hapa tukaona ni rahisi, lakini tukio lilikuwa ni kubwa, lakini wenzetu wamefanya kwa nguvu na jitihada kufanya hali kuwa hivi.
Kwa jina naitwa Kondo Mohamed, ni kamishna mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Pia ndio kamanda wa mkoa wa Mbeya kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Taarifa ya tukio la moto ilifika hapa kituoni kwetu kwa sehemu ya Kabwe, sehemu ya Magorofani kuna tukio la moto, vibanda vya Wafanya biashara vinawaka moto. Kwa upande wa jeshi la zimamoto tulipokea hiyo taarifa na taarifa hiyo tumefanyia kazi. Kwa bahati mbaya zaidi, jeshi la zimamoto kwa mpaka sasa tuna ndani ya wiki moja gari letu la lililopo mjini lina uharibifu ambalo lisingeweza kutembea kutoka hapa mpaka kufika katika eneo la tukio. Jeshi lilifanya maamuzi ya kutafuta uwezekano wa kufika sehemu ya tukio, na maamuzi hayo tuliyafanya kwa kuwazima wenzetu wa viwanja vya ndege mkoa wa Songwe kwa ajili ya kuleta kusaidia hiyo zoezi, na tulifanikiwa kulipeleka gari letu kutoka Songwe Airport kwenda kwenye tukio, na umbali uliopo ni kilomita 25 mpaka 30. Kwa hiyo taarifa ilichelewa, na mpaka tulipofika kwenye eneo la tukio tumekuta tayari vibanda zaidi ya 21 vimeshateketea. Cha kufanya ni kwamba pamoja na kwamba vimeshateketea, lakini bado moto ulikuwa unaendelea na jeshi liliendelea kudhibiti yule moto ili usiende kuendelea zaidi na kuunguza vitu vingine vilivyopo. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa ni kwamba wakati jeshi linaenda kufanya kazi yake, jamii ikawa hakutaka kuelewa jeshi nini walitaka kuja kufanya kazi yao, kwa sababu waliona muda ulikuwa umeshapita. Waliamua kuchukua maamuzi yao binafsi kwa ajili ya kutaka kuwashambulia jeshi ili wasiweze kufanya kazi yao, pia na kushambulia chombo ambacho kingeweza kusaidia kwa wakati huo. Lakini tunashukuru RPC alikuwepo katika maeneo hayo na aliweza kudhibitisha kwamba hakutatokea fujo yoyote baada kuleta maskari kwa ajili ya kuweza kusaidia kudhibiti ili ile hali ya taharuki isiweze kupata wananchi. La msingi zaidi ni kwamba sisi tunaomba kwa jeshi la zimamoto, elimu tunayoitoa ni kwamba ni dhamana kwao kwa ajili ya kulinda mali zao ili isiweze kuteketea kwa wakati huu ambao wao wanaona kwamba linaweza ikatokea. Kwa hiyo tunaomba wananchi, wakati tumeenda kufanya kazi zetu, wasiweze kuchukua majukumu ambayo sio ya kwao, watuachie ili tuweze kusaidiana nao tuweze kuokoa mali ambazo zingeweza kuteketea.